Jambo la kwanza, kanisa liwe mahali ambapo wenye dhambi wameruhusiwa kuingia wabadilishwe, wala si kwamba wabadilishe kanisa iwe sehemu ya dhambi. Mwenye dhambi asinyimwe nafasi ya kuingia kanisani, maana kanisa ni sawa na hospitali, na yule ambaye ni mgonjwa ndio huingia kanisani. So akiwa kuna tatizo, iwe ni dhamira yake, tabia zake, kuokoka, apewe ruhusa na malango yote ya kanisa yafunguliwe. Lakini akishaingia, Mungu atupe neema ya kumbadilisha yeye, sababu hajakuja kutubadilisha. Namaanisha nini? Wakati ambapo tuseme muimbaji wa ulimwengu amekuja kanisani, nikimpa nafasi aimbe kwenye madhabahu, ninawalisha wale wanangu wa kiroho, wale waumini, chakula kile cha ulimwenguni. Kwa hivyo watashiba chakula cha ulimwenguni, ambapo yafaa huyu ambaye amekuja nimlishe chakula cha kiungu abadilike yeye, sababu amekuja kumtafuta Kristo. Jambo la kwanza. Lingine kuhusu jambo hilo, vile wanavyofanya ibada ikiwa ni ya kiungu na hao watu wanabadilika ni sawa, lakini ombi langu ni kwamba wale walioko ulimwenguni wenye dhambi tusiwanyime nafasi ya kuingia ndani ya kanisa, bali tusiwape nafasi ya kubadilisha wale walioamini kurudi ulimwenguni. Itakuwa ni hatari kubwa sana. Maana katika Biblia kuna mwanamke aliyekuja kwa Yesu Kristo akiwa na mafuta yake, na alipofika mahali Yesu yuko alipata Simon pia amemkaribisha Yesu, na yule mwanamke yeye akaanza kulia na kutumia nywele zake kumpanguza miguu ya Yesu Kristo. Na mioyo ya Simon ilikuwa ni Yesu angejua huyu mwanamke tabia zake, lakini Yesu alichallenge Simon kwamba huyu mwanamke amejua dhambi zake akaja kukombolewa. So hapa ndio kunakuwa na tofauti. Huyu mwanamke alikuja kubadilika, kukombolewa, hakuja kubadilisha wale waliomwamini Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanaingia kanisani ili wakaweze kubadilika, awe ameiba, awe ni jambazi, awe ni muuaji, apewe ruhusa amjue Yesu Kristo, lakini asipate ruhusa ya kubadilisha wale wengine, awape chakula chake ambacho alikula ulimwenguni. Kanisani kwangu kuna kuja watu wengi sana walio na tabia mbovu, nadhani kuliko maybe makanisa mengi sana, wauaji, majambazi, makahaba, wakora. Lakini huwa akiingia ananiambia, "Pastor, natamani nimjue huyu Yesu Kristo, nataka kuokoka." So huwa nampa opportunity mara moja. Saa zingine wengine wana intervene, unahubiri, anainua mkono anasema, "Pastor, mimi nataka nimjue Yesu Kristo, nataka kuokoka saa hii." Mara nyingi nakatisha ibada zangu nampa Yesu Kristo. Kwa hivyo malango ya kanisa yafunguliwe wazi kwa ajili ya wenye dhambi, alafu tusije tukapeana ruhusa mwenye dhambi kubadilisha wale waliomjua Yesu Kristo awarudishe tena ulimwenguni. Mara nyingi kwa mataifa huwa wanakuwa na nafasi ya raia kuparticipate, wanaulizwa mnaoneleaje hii. So serikali, mataifa yote huwa yanapeana nafasi raia kuhusishwa ya kitu kama bandari, huwa haifanyiki ghafla tu. Serikali zote huwa wanahusisha raia wake, serikali ya Kenya, serikali ya Tanzania. Hiyo ndio maana unakuta Mtanzania anaweza kuinua sauti yake akasema, mzazi wetu rais, tunaomba utusikilize upande huu. Na hata Kenya unakuta wengine huenda kotini, wengine pia wanapata nafasi na viongozi, sana sana Cabinet Secretary for Trade, wanamwambia tunaomba ufanye hivi, tunaomba usifanye hivi. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko katika kiwango kikubwa kuniliko mimi, lakini ukiniuliza kama mtumishi wa Mungu, ninaamini mataifa yote yameweka mikakati ya kuhusisha raia zao katika kusikilizana na kuelewana kuhusu binafsishaji ya sectors fulani, sababu kila kitu kinahusu raia.
Kwa hivyo ni jambo ambalo naamini kwamba mataifa haya yote yanahusisha raia wake na ni jambo nzuri. Kama sio kuhusisha raia, haungesikia raia akiinua sauti, sababu asipohusishwa hatainua sauti, atashtukia imefanyika. Viongozi ambao wanaweza wakafundisha itikadi ambao zinaweza zikahatarisha maisha ya waumini. Na unajua kiongozi akiwa anaweza kusimama mbele ya watu 20, watu 100 kumsikiliza, anakuwa na influence kwa hao watu. Na wale watu huwa wanamwamini huyu ni mtumishi wa Mungu, anachosema ni jambo la kweli. Na ukauliza ikiwa mchungaji anaweza kuongoza watu kwa mfano kwa kufunga mpaka wafariki, ni jambo ambalo limetokea kwetu Kenya, na sisi sote tunakubaliana kwamba si kiungu hicho, sote wanaoamini na wasioamini, sababu popote pale katika Biblia hautapata mahali imeandikwa hivyo. Na taifa langu kama Kenya, ukute wakati wa ukame watu wanakufa njaa. Honestly and truthfully, hiyo akaunti ya kanisa iko na pesa. Si ni kweli ndugu yangu? Niko na watoto watatu na mke wangu. Hii pesa yote hata kama ni nusu ya kanisa tutaikula? Tutaweza kuimaliza hata kama ni miaka 5? Bado hatuwezi. Na Mungu aliponiita katika huduma aliniambia niende nihubiri Injili. Hakuniambia tengeneza sadaka, fanya mambo yako. Kwa hivyo hiyo fedha ikija, ni jukumu langu nitafute wale walioitoa, na hatuoni uchungu kwamba wale wanaotoa hiyo sadaka saa zingine hana school fees. Wakati mshirika wangu hana school fees na anatoa sadaka na ananiita pastor na mtoto wake amekwama. Nisiposaidia huyo mtoto mimi ni sawa na jambazi. Nikija Tanzania na ile shule ambayo imenikaribisha bila kunijua, na nione haina mabati na niko na fedha, ni jukumu langu kama kiongozi wa kiroho nisaidie hiyo shule bila kuangalia kama mtoto wangu ako hapo ama mtoto wa nani. Hivyo tunajenga nchi. Jambo la pili ama jambo la tatu, hatuwezi kuachia maendeleo serikali peke yake. We are part of the government and East Africa is a community. Mimi nikivuka boda nipate Tanzania ama Uganda ama Congo, kuna tatizo fulani niko na fedha, hautanizuia kuisaidia, sababu sijui kesho yangu. Aliyenibariki alinipa mkono mrefu ama kidole kirefu kuliko huyo mwingine, ili niwe ninatangulia kusaidia huyo, sio kwa ajili ya sifa zangu. Jambo la nne, hata niwe na mabilioni mangapi nitayaacha hapa. Kwa hivyo the best way to serve God is to serve humanity. Na hatuoni uchungu kwamba wale wanaotoa hiyo sadaka saa zingine hana school fees, wakati mshirika wangu hana school fees na anatoa sadaka na ananiita pastor na mtoto wake amekwama. Nisiposaidia huyo mtoto mimi ni sawa na jambazi. Nikija Tanzania na ile shule ambayo imenikaribisha bila kunijua, na nione haina mabati na niko na fedha, ni jukumu langu kama kiongozi wa kiroho nisaidie hiyo shule bila kuangalia kama mtoto wangu ako hapo ama mtoto wa nani. Hivyo tunajenga nchi. Jambo la pili ama jambo la tatu, hatuwezi kuachia maendeleo serikali peke yake. We are part of the government and East Africa is a community. Mimi nikivuka boda nipate Tanzania ama Uganda ama Congo, kuna tatizo fulani niko na fedha, hautanizuia kuisaidia, sababu sijui kesho yangu. Aliyenibariki alinipa mkono mrefu ama kidole kirefu kuliko huyo mwingine, ili niwe ninatangulia kusaidia huyo, sio kwa ajili ya sifa zangu. Jambo la nne, hata niwe na mabilioni mangapi nitayaacha hapa. Kwa hivyo the best way to serve God is to serve humanity. Habari ambayo inanileta Tanzania, habari ya Yesu Kristo peke yake, wokovu, ukombozi, miujiza na ishara, kwa sababu Huo ndio ujumbe ambao Kristo alitupa. Nendeni mkahubiri Injili, waambie ufalme wa Mungu umefika, wapone, waokoke, wakombolewe na mfufue wafu. Kwa hivyo ujumbe wangu zaidi inamuhusu Kristo peke yake. Asante.